Hapa unaenda kama nani?
Hapa sasa ni mwamba umalila.
Mwamba Umalila.
Mambo ya popo boy ni kwenye sanaa.
Kidogo tumeweka pembeni.
Hapa tupo kwenye kazi serious, nashukuru sana.
Unaupiga mwingi sana. Unaupiga mwingi. Tupe siri mimi na Jadu tuingie.
Nashukuru sana. Wewe na Jadu, Beta na Jadu nitawachukua.
Beta na Jadu.
Na Amani Ndimbo.
Sawa sawa. Baraka bwana, tuzungumzie mechi. Umekuwa kwenye kipaza kutangazia mechi hii ya leo. Pengine nini ambacho umekiona katika mchezo huu wa leo?
Kwanza ni namna mechi ilivyokuwa imeandaliwa. Nafikiri moja kati ya watu waliocheza mind game kubwa zaidi kwenye hii game ni Ally Kamwe. Alivyofika alitia pressure kubwa.
Sahihi.
Vita ikawa nje ya uwanja, na mara nyingi vita kama hizi zinawachukua watu wengi na zikaifanya mechi iwe na tension kubwa kutokana na vita ya maneno ya nje ya uwanja.
Nini?
Lakini la pili ni namna ambavyo Tabora United walifunga Yanga katika mechi ya kwanza goli 3-1. Kilikuwa ni kipigo kikubwa zaidi kwa Yanga kupata msimu huu, na Yanga wamepoteza mechi mbili tu msimu huu ikiwepo hiyo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mechi ya kisasi, wanahitaji kushinda kwa vyovyote vile. Kwanza kuondoa doa la kufungwa na Tabora United, lakini la pili wanahitaji kukusanya alama tatu kwenye mbio za ubingwa. Hizi ni nyakati ambazo hakuna mtu anataka mzaha. Hizi ni nyakati ambazo Yanga wanahitaji kupata alama nyingi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo hii ni mechi ya 23 kwao, maanake zimebaki mechi 7. Wapo kwenye mbio za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo walihitaji sana kushinda, na hata walivyoingia uwanjani waliingia kwa kutafuta ushindi. Unaiona kabisa spirit ya wachezaji ni kubwa. Nilimsikiliza vizuri sana Miloud Hamdi, kocha wa Yanga, alisema Tabora iliyoifunga Yanga huenda imebadilika, lakini Yanga iliyofungwa na Tabora sio hii, na yeye hakuwa kocha. Kwa hiyo leo ameandaa mipango mizuri ya kutafuta alama tatu, na of course wamecheza vizuri sana kwenye transition, wamecheza vizuri sana kwenye umiliki wa mpira, wali dominate game 100%. Nafikiri wameichukua mechi na Tabora walikuwa ni second team kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hawakuwa na on target yoyote nafikiri, wala off target ya kupiga nyingi, walitawaliwa maeneo mengi muhimu ya mchezo.
Sawa, Baraka Mpenja, nimezungumza na mashabiki wengi wanalalamika kwamba magoli yalipaswa kuwa matano. Ulikuwa karibu kabisa na vipaza na screen. Pengine niambie kwa mtazamo wako wewe, unaona pengine lile goli la Clement Mzize alikuwa offside?
Kulikuwa na sintofahamu. Najua mwamuzi msaidizi nambari 1 Makame Mdogo, yeye ndo aliyeona offside, lakini walivyorudia kwenye picha za marejeo kwenye matangazo, a bit ilikuwa ina utata kidogo, huku unaona moja kwa moja kama ni offside, kwa sababu kama ilikuwa ni offside maanake yeye alikuwa amemhukumu Prince Mpumelelo Dube.
Dube.
Wakati mpira unatoka kwa Pacome Zouzoua, Prince Dube alikuwa onside, ambaye ndo alicheza mpira wa nyuma ambao Mzize alipiga shuti kali. Kwa macho yangu ambayo niliona kwa television, nadhani lilitakiwa kuwa bao, na lingekuwa bao pengine ingekuwa ndo the best goal, ukiacha free kick ya Mwenda ambayo ilipigwa vizuri mno.
Lilitakiwa kuwa goli.
Lakini wale wanaosema magoli yangekuwa mengi, of course Yanga alitengeneza nafasi, lakini Tabora United ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana na ni timu ambayo ina ushindani mzuri. Ukiangalia defense line imevunjika leo kutokana na ubora wa striker wawili ambao wana nguvu sana, Dube, Mzize. Kulikuwa na pressure kubwa ya Pacome Zouzoua, Max Nzengeli nafikiri alikasirika baada ya kutolewa, alitamani angekuwa na mchezo zaidi, lakini Yanga angeweza kufunga magoli zaidi ya hayo kwa sababu mechi walikuwa wameitawala. Ni wakati mwingine kupoteza umakini na football inakuwa iko hivyo, lakini magoli mengi matatu ni mengi sana, mengi sana.
Sahihi.
Sioni kama kuna sababu ya kulalamika. Enjoy, wafurahie Idi pili, wale pilau wameshinda 3-0.
Ukitazama Young Africans kuna key players wao ambao hawakucheza kwenye mchezo huu leo, namzungumzia Aucho hakuwepo, lakini pia Stephane Aziz Ki, na idadi kubwa ya magoli wamefunga Young Africans. Tunaweza tukasema kwamba Young Africans Tabora imekutana na timu bora kuliko Tabora.
No doubt, absolutely yes. Unajua Yanga ina kikosi kipana. Licha ya kuwa na kikosi kipana chenye wachezaji wengi, wana uwiano mzuri wa kiwango. Unajua unaweza kuwa na wachezaji wengi lakini viwango vyao vinapishana pakubwa kiasi kwamba kitoka mmoja unaona kabisa kuna gap. Hata ulivyoangalia lineup ya kwanza, ukiangalia back four, Israel Patrick Mwenda hana muda mrefu ndani ya timu, lakini namna anavyocheza, namna anavyopandisha timu, una enjoy kumtazama.
Kweli.
Amefunga goli zuri, na wakati natangaza mechi mimi nilihisi kabisa, kwa sababu alikuwa Boka Na Mwenda, lakini kwa namna anavyocheza Israel Mwenda, kwa sababu ni right footer, so mimi nili anticipate kwamba ndiye atakayepiga, na nikawa najaribu kukumbuka kwamba ni mpigaji mzuri sana wa mipira ya namna hii, na mpira ulipokaa ilikuwa ni eneo sahihi sana kufanya ile curving, kutafuta mwamba wa pili wa goalkeeper ambaye alikuwa amepanga ukuta vizuri, na alijaribu vizuri, mpira ukaingia pale alipotaka, ikawa ni goli zuri ambao watu wengi wamefurahi, na nimeona hata mitandaoni watu wanamsifu kwamba ni mchezaji bora na hakuna wasiwasi, ni mchezaji mzuri sana.
Na Mwenda.
Kwa hiyo ukiangalia midfield labda alikosekana Dr.
Sawa.
Khalid Aucho, lakini Duke Abuya amecheza vizuri sana yeye na Mudathir Yahya, unaona kabisa ni kama tu hakukuwa na pengo la Dr.
Aucho. Sana. Na pengo.
Khalid Aucho. Tazama Stephane Aziz Ki ni attack midfielder wa kiwango cha juu sana, hakuwepo na badala yake mwalimu ameanza na two strikers na leo alianza na 4-4-2. Ni nadra sana Yanga kuwakuta wanacheza katika mfumo huo. Mara nyingi wanacheza wachezaji wanne, wawili, watatu, moja, lakini alianza na striker wawili, bull striker Mzize, alianza na Dube katika eneo la juu, line ya chini pale akaweka Nzengeli, akaweka Pacome Zouzoua.
Sawa sawa. Dube. Pacome.
Kwa ukiangalia namna alivyopanga timu, balance ya timu kuanzia nyuma mpaka juu, hakukuwa na pengo lolote la wachezaji ambao hawakuwepo kwenye mechi hii. Ndio sifa ya kuwa na timu yenye kikosi kipana na timu bora, na of course Yanga ni timu bora, hakuna wasiwasi juu ya hilo.
Tumalize.
Haraka kwa kumalizia, mabao matatu ya Young Africans yamekosha koo lako, na lipi pengine limekukosha zaidi siku ya leo?
Nafikiri bao la Israel Patrick Mwenda,
Unalikumbuka lakini ulivyolitangaza.
of course maneno machache na yakumbuka na nafikiri watu wengi wamefurahi. Labda maneno machache ambayo nimeyakumbuka nilitumia yalikuwa ni maneno ya Kiswahili ya Uswahilini ya mtaani.
Hebu mtukumbushe sisi ambao hatukuangalia kwenye TV. Hayo tunayataka.
We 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 we, mbaya hiyo. Kwa hiyo nimwambia goalkeeper mbaya hiyo, wakati ilivyokuja marudio, kwa sababu alidive sana kujaribu kucheza ule mpira Joel, yule goalkeeper Jean Joel, no, ilikuwa ni mbali, lakini hakuweza kufika. Angejaribu kugusa mpira ule, labda angevunja nyonga, na haikuwa nzuri kwake, ilikuwa ni mbaya sana ile.
Mbaya hiyo.
One of the best goal imefungwa kwenye free kick na nimefurahi sana. Lakini goli la Dube of course nzuri, kwa sababu namna alivyokuwa amekabwa, alivyo control mpira, pasi ya Pacome na alivyo screw ule mpira kwenda kuflip kujaribu kutafuta nyavu, na umepita karibu sana yani na goalkeeper ambaye asingeweza kudaka.
Ni
Kwa hiyo nafikiri ni magoli mazuri sana amefungwa katika mchezo wa leo. La Mzize fantastic.
shukrani.
No doubt ile movement aliyoenda nayo, namna walivyofanya pressing ya kuwanyang'anya mpira Tabora, na nafikiri waliwakumbusha kwamba pamoja na 3-1 wao ndio Yanga na wao ni timu kubwa.
Yanga Afrika.
Game nzuri sana, nzuri sana tumeshuhudia.
Bwana Baraka, sisi tukushukuru sana kwa muda wako.
Alhamdulillah. Idi pili leo eh? Basi.
Malizia.
Pana wengi.